Nawashukuru sana viongozi wa umoja huu. Najua hatukuwa na umoja, kila mmoja alikuwa anakwenda kivyake. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti wa shirikisho hili yuko hapa mbele. Ni dalili kwamba sasa tunakwenda kukaa vizuri, kujua namna tunavyoweza kufanya kazi zetu. Kwa mfumo huu utatuwezesha kujua mafanikio, kujua changamoto. Na leo tuko hapa ili mradi na mie kama mtendaji mkuu wa serikali nataka niwahakikishie kwamba nitaendelea kushirikiana na wananchi wote wa Tanzania, wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu wa machinga. Na tutafanya hivyo kama nilivyoeleza awali katika kutekeleza ahadi iliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 kwa maendeleo ya taifa letu, lakini pia kuimarisha sekta ya biashara ndogo ndogo ya maarufu wa machinga. Taendelea kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo mnapata ustawi wa kufanya biashara zenu kwa utulivu, amani katika nchi yenu, ili muendelee kuchangia uchumi wa taifa hili. Mimi nimeanza kuja hapa mbele kabla ya wengine. Hili ni kongamano litakalotoa fursa ya kuwasikia nyie. Nimeanza hapa kuja kutambulisha mkutano huu. Baada ya mie nitakaribisha maoni yenu, lakini nitaanza kumleta mwenyekiti au aliyeandaliwa kutoka kwenu aeleze maneno yote ya msingi, halafu nitatoa fursa kwenu mchangie, mseme, mshauri, ulizeni, ili mkitoka hapa na wote ambao wanatusikiliza wenzetu wanaoendelea na shughuli zao wajue nini azma ya serikali kupitia majibu yatakayotolewa na mawaziri ambao wamekaa hapa, watendaji wa serikali ambao wamekaa hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wamekaa hapa. Wote wamekuja hapa kwa ajili yenu, msiwe na mashaka. Kwa nirudie tena kipekee kabisa kuwashukuru viongozi wa shirikisho la wamachinga hili ambalo limejumuisha Watanzania wote, kwa maana kutoka kote nchini kuja kwenye shirikisho hili au mkutano huu. Niseme nilipoingia hapa sikuamini kukuta idadi hiyo kubwa. Hii ni dalili kwamba kweli umoja huu upo na utaendelea kuimarika. Kama huu ndio uwakilishi, tukiita wote, na bado tutaplani kitu kwa ajili yetu, tutasema mwishoni. Nimeelekezwa pia katika mkutano huu tuna washiriki kutoka mikoa yote Tanzania na wawakilishi kutoka hapa Dar es Salaam. Hongereni sana, nasi tuko mbele yenu kwa ajili ya kuja kushirikiana na nyie katika kupitia yale yote ambayo tunayafanya katika kujenga uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Shirikisho la Wafanyabiashara Wadogo maarufu wa Machinga, naomba niseme kwamba Wamachinga mna mchango mkubwa sana kwenye serikali hii. Moja ni katika kukuza uchumi wa nchi hii pale ambako mnafanya biashara na kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali. Hongera sana. Lakini mbili, Wamachinga mnafanya kazi kubwa sana tunazosikia wilaya zote, mikoa yote nchini mnaposhiriki matukio mbalimbali ya serikali, iwe ni mikutano au sherehe. Lakini la tatu, Ni namna mnavyoshiriki katika kuifanya nchi hii kuendelea kuwa tulivu katika ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Vyombo vyetu vya dola vimenufaika sana kwa kupata taarifa za waovu walio kwenye maeneo yetu kupitia nyie. Hatutawasahau. Hatutawasahau. Nitumie fursa hii kuwashukuru wageni wote waalikwa ambao mmekuja hapa kuungana nasi. Kwa kuja kwenu, watendaji wa serikali kutoka taasisi mbalimbali, lakini pia wanahabari. Ni katika kuonyesha nini taifa hili inafanya katika kuimarisha miundombinu yetu, biashara zetu katika kukuza uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, niendelee sana kutumia jina la Machinga, nikijua kwamba ndio jina ambalo mnatambulika sana, na tukubaliane kwamba jina hili ndio itakuwa nembo yetu wafanyabiashara wadogo ambao hatujaanza kutumia pini. Kama mmeridhia hiyo, nianze. Ndugu wa Machinga, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ambayo mwaka huu mmeibuni inayokusanya na kufanya na kutambulisha mkutano huu, na kauli mbiu hii inaitwa Wamachinga ni fursa sahihi ya kujenga uchumi. Hongera sana. Nirudie tena kauli mbiu ya mwaka huu, Wamachinga ni fursa sahihi ya kujenga uchumi. Kwa nini nimeirudia mara mbili? Kauli mbiu hii ndiyo mwelekeo wa maono ya kiongozi wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanya nchi hii kuwa na uchumi ambao leo tumeuona. Aliweka malengo kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba tutaka tujenge uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa zima, na itakapofika mwaka 2025 nchi hii iwe imefikia uchumi wa kati. Lakini cha kufurahisha, kupitia michango hiyo, mpango huo na michango ya Watanzania, nyie mkiwemo, Tanzania imemudu sasa kwenda kwenye uchumi wa kati miaka 5 kabla ya wakati wake. Kwa leo hii tutaitumia nafasi hii kujadili mambo yetu kwa kina, na kwa kupitia kauli mbiu hii inaonyesha ni fursa muhimu katika kujenga uchumi. Mjadala wetu utalenga sana katika kujenga uchumi wa nchi hii, lakini miaka 5 iliyopita tumefanya kazi kubwa kujenga miundombinu ya kuwawezesha nyie kufanya shughuli za kiuchumi. Miaka 5 hii tunakwenda kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa naamini kuwa wadau wote nchini wataitumia kauli mbiu hii katika kuchochea maendeleo ya wafanyabiashara wadogo na kuweka mazingira bora ya kufanya biashara na hivyo kuwawezesha kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Ndugu wa Machinga, kama jina sasa rasmi, ndugu wa Machinga, nipende kusisitiza kwamba Wamachinga ni watu muhimu sana na mmekuwa suluhisho la mahitaji kwa watu wengi, kuanzia wenye kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. Hivyo basi, nitoe rai kwa Watanzania kuunga mkono kwa vitendo kwa kauli mbiu hii ya mkutano huu inayosema Wamachinga ni fursa sahihi kwa kujenga uchumi. Lakini utekelezaji wa kauli mbiu hii utakuwa ni mwarobaini wa changamoto zote zinazowakabili Wamachinga hapa nchini. Na katika ukabili changamoto hizi, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kutimiza wajibu wake ili kuhakikisha kwamba wamachinga wanafanya kazi zao na hivyo kuweza kuchangia ujenzi wa uchumi wa taifa hili. Napenda kuhakikishia kwamba Serikali inathamini sana mchango mkubwa wa sekta isiyo rasmi katika kuinua uchumi, ambapo sekta hii imetoa fursa nyingi katika kuinua uchumi wetu, ambapo sekta hii pia imetoa fursa nyingi za ajira ikilinganishwa na wale walioajiriwa katika sekta rasmi. Na kwa kutambua hilo, nirudie tena kuwapongeza na nitoe wito kwa wamachinga wote nchini kuendelea kufanya kazi kwa bidii zote. Ndugu zangu wamachinga, kama ambavyo mnafahamu, Tanzania imeingia katika kundi la kipato cha kati kabla ya mwaka 2025 ulikuwa umepangwa. Hii ilikuwa imewekwa bayana kwenye dira ya maendeleo ya taifa hili inayoishia mwaka 2025. Na ni dhamira ya serikali kuhakikisha kuwa ujenzi wa uchumi na kipato cha kati ambao Tanzania sasa imefikia utaakisi sura ya maisha ya Watanzania walio wengi. Moja ya njia mahususi ya kutufikisha huko ni kuweka mazingira mazuri kwa kila Mtanzania kuweza kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Na ni ukweli usiopingika kuwa ninyi ni sehemu ya mafanikio katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, sawasawa na kauli mbiu yetu inayosema Wamachinga ni fursa sahihi ya kujenga uchumi wetu. Wamachinga ni watu muhimu sana katika kukuza pato la taifa. Kama ambavyo nimesema, kupitia takwimu zetu ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara inaonyesha kuwa sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo chini ya sekta muhimu katika kutengeneza ajira ni ina umuhimu mkubwa sana, na pia katika kukuza pato na kuondoa umaskini hapa nchini. Sekta hiyo ina jumla ya ujasiriamali wapatao milioni 3.1 ambao wameajiriwa, ambayo pia ni asilimia 23.4 ya nguvu kazi ya taifa hili na imechangia zaidi ya asilimia 27 katika pato la taifa hili. Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki zinazokabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa ajira kwa vijana wetu. Sekta ya wafanyabiashara wadogo maarufu wa machinga imesaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira nchini, kwani imewezesha kila mpendakazi kwa vijana, wanawake na wahitimu wa ngazi zote kuweza kujiajiri, ikiwemo wanaohitimu elimu ya msingi, sekondari, ngazi ya kati, lakini pia hata wahitimu wa vyuo vikuu wameweza kujiajiri kwa utaratibu huu huu wa biashara ndogo ndogo maarufu wa machinga. Ndugu zangu wa machinga, mmesaidia sana kuhamasisha umma wa Tanzania kuona umuhimu wa kujiajiri badala ya kutegemewa kuajiriwa, na sehemu zenyewe za ajira ni chache. Sehemu inayoajiri pekee ni halmashauri, na huko kote huko watu wamejaa huko, watatoka lini hatujui. Muhimu zaidi, tujiajiri wenyewe. Ajira sio ile tu ya kushika kalamu ofisini. Ajira ni shughuli yoyote unayoifanya inayokuletea pato linalowezesha kuendesha familia yako. Unapiga brashi viatu, mteja mmoja shilingi 500 kuanzia asubuhi mpaka jioni, viatu 10, umepata fedha yako. Hiyo ndio ajira. Unaziba pancha kwenye baiskeli, kila siku baiskeli 3-4 zinaingia, kwa mwezi unapata kitu chochote, zinasaidia kuendesha familia yako. Hiyo ndio ajira. Umetengeneza kibanda cha kukata nywele za wenye nywele ndefu, kuzipunguza kwenye sura mbalimbali, kila siku anakuja kichwa kimoja 1000, vikija vichwa 10, umepata hela yako, unarudi nyumbani. Hiyo ndio ajira yako. Unajua una wateja wa mashati, unajua leo nitapata wateja angalau 10, unatembea na mashati kwa wateja wanakoweza kuyahitaji, ukiyauza na unapata fedha siku 2, 3, 4, hiyo ndio ajira yako. Hata waosha magari ambaye amekaa mahali Magari yanakuja, anayasafisha, analinda, linaondoka, linakuja jingine. Kwa siku magari manne matano, unapata fedha yako. Umeweza kuihesabu fedha hiyo kila siku kwa mwezi, unapata kiwango hiki, ukaweka bajeti ya kuendesha maisha yako. Hiyo ndio ajira yako. Kwa shughuli yoyote unayofanya ambayo inakuletea fedha na inaweza kuendesha maisha yako, hiyo ndio ajira yako. Hata waandishi wa habari amekaa na kamera kila siku kwenye mkutano mmoja na kwenda mkutano wa pili, wa tatu, mwezi anapata chochote, anaendesha maisha, anaendelea. Hiyo ndio ajira.